Nilianza kuimba tangu mwaka 91, 1991 nikiwa nafundisha kwaya kule nyumbani kwetu Morogoro Dumila.
Mm.
Baadaye nikawa na kwaya nyingi za vijijini Kilombero wapi, mpaka nikaja nikafika Mama Juice kwaya Moshi Anglikana pale Kilimanjaro Majengo.
Mm. Mm.
Nikatoka pale ndo Bwana akaniita Dodoma, nikawa na kitimtimu, baadaye nikawa Rose.
Oh, kwani mama, asili yako wewe ni wapi?
Morogoro.
Ni mtu wa Morogoro.
Ila babangu ni mtu wa Tanga, sisi tumekula Morogoro.
Lakini wengi tunakufahamu kama ni mtu wa Dodoma.
Dodoma ndiko Bwana alikonitambulisha, huyu ndo Rose Muhando. Lakini baba yetu ni mtu wa Tanga, ni Mbondei. Mimi ametuzaa Morogoro, tumekulia Morogoro, tumesoma Morogoro, tumeishi Morogoro, Yesu tumemjua Morogoro.
Morogoro.
Hivyo ya Morogoro ni nyumbani.
Na ni moja kwa moja ulianza kwenye nyimbo hizi za gospel, haukufanya zile nyimbo nyingine?
I don't know, hapana. Mimi kwa sababu nilibatizwa nikiwa ni mdogo na miaka 12 kutoka kwenye Uislamu.
Mm.
Kwa hiyo nilipobatizwa kama leo, wachungaji wakaniambia nianze kuimba kwaya hapo hapo.
Mm.
Kwa hiyo hawakutaka kuniacha niende kwa sababu nilikuwa hakuna mtu akunilea kiroho. Kwa hiyo kuna umri wangu, kwa wachungaji wakanichukua nikawa nalelewa pale na kwaya.
Mm. Okay. Wewe umelelewa kwenye kwaya. Nyimbo yako ya kwanza ama kazi yako ya kwanza ilikuwa ni kazi gani?
Ya upande wangu mimi au ya kwaya?
Wewe mwenyewe sasa.
Mimi mwenyewe.
Mm.
Albamu yangu ya kwanza inaitwa Mteule Uwe Macho, ambayo hiyo ndio ilifungulia milango.
Mm.
Ina wimbo maarufu sana, ni Uwe Macho na ile Yesu nipe uvumilivu, nipishe nipite, mwambieni Mungu na nyingine.
Mteule uwe macho. Yeah. Mm. Ndio. Mm.
Yeah.
Ilikuwaje mama, umeanza kama Rose Muhando, pap, nyimbo zikaenda, ulijisikiaje?
Ni long story, lakini Mungu aliangalia ile miaka ambayo nimefanya kazi, niko chini ya kwaya, sio moja au mbili au tatu, ni nyingi.
Mm.
Namna ambavyo pia nimetembea sana kwenye hali ngumu, lakini sijawahi kumwacha Mungu.
Amen.
Nilifundishwa kwa moyo wangu wote,